Shalom, karibuni sana katika kipindi hiki chetu cha mahubiri. Sisi ni kusanyiko la Jerusalem Assemblies of Yahweh, huwa tunawapeperushia haya mahubiri kila siku ya Jumapili, lakini sasa tutakuwa tunayafanya siku ya Jumamosi, na utakuwa unatutegea katika Jumamosi kuanzia saa 8 dakika 15 na kuendelea. Na kabla ya mambo yote, basi tuanze na maombi. Ee Yawe, twakuja mbele zako kusema ni shukrani kwa kuwa nasi, kwa kutuwezesha kufika katika redio hii ili tuweze kusema neno lako na ili watu waweze kuijua ukweli, kwani ukweli ndio itawapatia wakuwe huru. Tunaomba uwe pamoja nasi na pia wasikilizaji wetu, walinde mahali popote walipo, kuanzia hapa Trans Nzoia, West Pokot, Eldoret, Nakuru na pia sehemu za Samburu. Hawa wote tunasema wajalie wakati mwema, waweze kulisikiliza neno lako na pia waweze kuliweka neno lako ndani ya mioyo yao. Haya yote tunaomba katika jina la Yashua Mesaya.
Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yashua, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yashua, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Ihubiri Injili yake Yashua Mesia kwa mataifa wapate kumjua.
Haya, karibuni wasikilizaji wetu katika kipindi hichi cha leo.
Arikona yojara amba amtak tanja te baseteny.
Siku ya leo tutaweza kujifunza kuhusu kuiamini ukweli.
Asis nyo basete jar kinete ke amba ke maken ke gan man.
Katika dunia ya siku hizi kuna mafundisho ya aina nyingi, kuna mafundisho ya uongo na kuna mafundisho ya kweli.
Ombo ngwinete mbo sweje mitoni kinetu cho Putin ten and go kinetu cho man.
Lakini vyema sana msikilizaji wetu uweze kuwa wewe unaijua kweli, kwani ukiamini kweli basi wewe utapata uzima wa milele.
Nyini le nyoman le minde nyo ni le monye gama nyoman le gana nyiman le maman gana nyiman.
Tukiangalia sana katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 13,
Ero gerosa kitabu namba Tesalonika nyopo den ton le 13.
neno la Yawe linatuambia nini?
Ngowe chane ngaliondo yawe nya.
Hebu nisome.
Ketera kesoman keny.
Lakini imetupasa sisi kumshukuru Yawe siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Yashua, kwa kuwa Yawe amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli. Ndugu msikilizaji,
Weri nyo nyini limenyi.
ndugu Saulo alishukuru sana kwa sababu kuna wandugu ambao walikuwa wanaiamini kweli,
Kemwa chile pa weri nyo Paulo sere nyoman bolo kimitoni wer kechocho kikiwan.
na akasema wametakaswa na Roho.
Akimwa ng'alek kiketilil mbo mkulek.
Yashua alipokuwa hapa duniani
Nginde Yashua tini kimitoni ng'wineteny.
alisema atatutumia msaidizi ambaye atatufunza mambo ya kweli.
Kemwa le yonu cha kong'orokin nyonete kwa ng'ala man.
Unapopata Roho wa Yashua basi unaijua kweli.
Atokenyoru nyi mkulek ngopo nginde Yashua kengitu nyi man atoninya.
Haya, ukisoma katika kitabu cha Joshua 24 mstari wa 14.
Atokisoman kitabu nono bete kesoman ye.
Joshua 24 mstari wa 14 nasema hivi: basi mcheni Yawe mkamtumikie kwa unyoofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miweza ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Yawe. Basi Yoshua alipokuwa hapa na wana wa Israeli,
Atene kimitoni chichi le Yoshua ko mon Israel.
aliwasihi sana wawe wanamwabudu Yawe wa kweli
Kisom nyoman kole ko biik chosoe Yahweh nyini po man.
na wawachane na mawaweza wengine ambao walikuwa wanaabudu.
Akipista chono walaka chono kipo weshe chono kimitoni kisoe chane.
Kila siku tunakuja hapa katika redio kuambia kuhusu Yawe
Konecha chi ketei radio tende kemwou chakwa kerbate konginde Yahweh.
na jina la mwanaye Yashua Mesaya.
Ngo kaina werinyi Yashua Mesia.
Jina la Yashua Mesaya ambayo nyinyi mnamjua kama Kristo.
Nye kaina nginde Yashua nyete nyongito kwa ajar bila pail Kristo.
Hili jina la Yashua ndilo lina wokovu.
Kaina le Yashua nyotinge to serunet.
Hayo majina mengine, ndugu yangu msikilizaji, hayana wokovu wowote.
Chona walaka weri nyongi nyo ilime ng'alechetechi metinge to serunet kainetus chona walaka nyini le Yashua ngit.
Kwa hivyo ni vyema sana ile muweza ambayo unaabudu awe ni muweza wa kweli.
Nyoman kata karam nyoman la nyini po weshe ni sowe nyini pa man.
Na iwapo unaabudu muweza ambaye hana nguvu, basi uachane naye kabisa.
Atomite sowe anga nyopo weshe nyo metinye weshe pistene nyoman.
Hebu tusikie Joshua 24 mstari wa 15 anasema nini?
Keter kitabu nyon anga le mwone nya.
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Yawe, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miweza ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni waweza wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Yawe. Kwa hivyo Joshua akafika wakati
Kirel te boronyo bo chile Yoshua.
akawa anasema maneno ya mwisho na wana wa Israeli,
Kimitoni king'olona ng'al chopo saram ngo mongo Israel.
na akawaambia kwamba yeye binafsi na nyumba yake
Akimwochi le nyinde ke ngo katanyi boisiechini Yawe.
watamtumikia Yawe. Kwa hivyo uamuzi wa kuabudu ama kuamini kweli ni uamuzi wako binafsi.
Nekat nyole nyobo kikanat nyini kana nyiman nekatengu nyole nyongkit.
Ni wewe uchukue hatua ya kuiamini kweli na kuifuata kweli,
Chenga nan chenga orangat yara nginte Yawe agan kinyin le man.
kwa sababu kuna hatari ya kutoiamini kweli.
Mbolo mitoni kambelelia atina me ana nyeman.
Na utajuaje yule ambaye ako na neno la kweli?
Aingituno inenya nyinte ne tinge to ngala man.
Hebu wandugu wasikilizaji, muangalie Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 21.
Kerosa kitabu na kamwa wer yo tere mboni mitenyi.
Andiko hilo linatuambia hivi:
Mocha enyula.
jaribuni mambo yote, lishikeni lililo njema.
Kam moja la atyama ngala pai atol patar pa nyina karamech.
Kwa hivyo andiko linatuambia mambo yote tunayajaribu, na tukijua kuna jambo la kweli na lililo njema, basi hilo tunafaa tulishike sana,
Bas mwowecha lo jara atyama ngala pai atomitoni le man bas arpa nyoninya.
na tuachane na mafundisho ya uongo.
Akepista kine tu chona wala kapuputindan.
Kwa hivyo utajuaje mtu anasema ukweli?
Ingituno ine chile mwo man.
Kitabu cha Isaia 8 mstari wa 20 inatupatia mwelekeo.
Kitabu non pa Isaya nyon pete kesomane nyo netinyi wala kitangay.
Isaya anasema nini katika Isaya 8:20? Anasema hivi: na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa wasemi sawa sawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Nabii huyu Isaya akaambiwa na Yawe ya kwamba yoyote anenaye pasipo na sheria,
Kamwocha kitabu pa Isaya la ngala nginte ya la anga tukul nyon ngolonai akmaminye kirurut.
basi hatufai kumwamini.
Magamanye chichoni kegan.
Sheria za Yawe ni zipi?
Kirut pa nginte Yawe no kichono nya.
Ni zile zimeandikwa Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi 17.
Kichaki kikir amba kitabu na pangetu na tale taman tadeny tile tai mpaka takwe 15 ko 3 kodeny.
Usiwe na waweza wengine ila Yawe.
Mes wala kachopo wesia poto nginte ngit Yawe.
Usijitengenezee sanamu ya kuchonga.
Me chike kerkei nyona kipatei.
Usilitaje bure jina la Yawe.
Me kur kaina Yawe kule.
Ikumbuke siku ya Sabato.
Inan asis pa Sabato.
Na hiyo siku ya Sabato tumefundisha hapa ni siku ya Jumamosi.
Aka asis oni pa Sabato kikenet yambe te nyoman wejar la asis nyoni nyopa mut kodeny ak nyoni kwas pa Jumamos.
Hizi siku zingine ambazo watu wanaabudu haziko katika maandiko.
Siswech wejara chisopi walaka mamito ni siswech oni amba kikirut.
Amri ya 5 ikasema uwatii baba zako na mama yako.
Nyopo mut kamwa la konyita papong'unyi ngo yong'unyi.
Amri ya 6 usiue.
Nyopo mut ka konga mermisya.
Ya 7 usizini.
Nyopo mut ko ngo deny melo kilomin.
Ya 8 usiibe.
Nyopo mut ko samak me chorsya.
Ya 9 usimshuhudie jirani yako uongo.
Nyopo mut ka ang'wan me sawintan je pariryeng putin ngal chole putindan.
Na ya 10 usitamani chochote alicho nacho jirani yako.
Ak nyopo 10 me pirchi kanga tugul nyotinge to pariryeng'unyi.
Iwapo mtu asemi sawasawa na hizo amri,
Ato mamwonye chi kirpata kele ton mwoito kirutyoni.
andiko hili la Isaya 8 mstari wa 20
Kikirutyoni po mitoni Isaya tele mut ko 3 tole 10 tadeny.
linatupa uhuru ya kusema huyo ni muongo.
Mwo tyokecha nyoman le mi chichoni mwo putinda nyo wet nyo mwoito nyakon let mwoito kitabu ni deny.
Njia ingine ya kujua mtu anasema jambo la kweli, anayasoma maandiko.
Arianga nyo kingutono chi le mwo man kotine somane kikirut kochane kelimlim man kikirutini weni ng'ongtoi.
Sisi kusanyiko la Assemblies of Yahweh tunaongozwa na maandiko.
Acha chete po nyorionte po Assembly of Yahweh kintowecha wachara kikirutini kisomanecha.
Yale ambayo tunayasoma yako katika maandiko.
Chini kisomanecha kichini mitoni amba kikirut letini la mwoitoi.
Timotheo wa pili 3 mstari wa 16.
Kerosa kitabu naona kamwa. Pa Timotheo nyopo tole 3 tole 15 ka konga.
Inasema hivi: Kila andiko lenye pumzi ya Yawe lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuongoza Na kuwaadibisha katika haki. Hiyo ni Timotheo wa pili 3:16.
Timotheo nyoni mwo le nyoni tonle 3 tonle 5 ka konga tonle 15 ka konga.
Ati maandiko ndiyo pumzi ya Yawe.
Kala kikirut che kikiminy nyopo nginde Yawe.
Na inafaa kwa mafundisho.
Akikama nyoman mba kinetut.
Na kuonya watu makosa yao.
Akichil pich lelut chole chikwa.
Ndipo tunakuambia wewe utii amri zake Yawe.
Nganye kumwou changin la konyita kirut kachinginde Yawe chopo nginde Yawe.
Na hapo utahesabiwa kuwa unaifuata ile haki na ukweli.
Atoni to kiyituny la miten irbo manta nai ngo manta letile.
Maandiko ndiyo ambayo yanatutakasa na andiko ndilo kweli.
Akikirut yini wechara tilile cha akikirut yini le man.
Ukisikia Yohana 17 mstari wa 17.
Atoil man Yohana tonle 15 tonle 15 ko deny.
Maandiko yanasema hivi:
Mwo kikirut la.
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hivyo hapo maandiko inatuambia
Ne mwocha kikirut nyamba toni la.
ya kwamba ile kweli ndiyo inatutakasa.
Le manta na nyini tilile cha kine le man nyini tilile chi kal kunyo tilil.
Na kuiamini kweli ni ile ambayo imeandikwa kwenye maandiko.
Akikegan man kinyini mitoni amba kikirut manta.
Kama andiko limesema upumzike siku ya Sabato.
Atomwo kikiru la mung asis pa Sabato.
Andiko ikasema usiichonge sanamu wala kuiabudu.
Akamwa kikiru la mepate kerkein anda mesag.
Andiko likasema uwe na mke mmoja.
Akamwa kikiru la lukune tinge tokorka konga.
Andiko ikasema sikukuu za Yawe ni tatu.
Kamwa kikiru la sukut tebanginde Yawe kisemek.
Haya masikukuu zingine ambazo wanadamu wanaabudu hapa duniani haziko kwenye maandiko.
Chona walaka so pe anda sukut ya tinge to pi anda si chomo chom pi amba ngwinyine tenya chona walaka maminya amba kikirut.
Kwa hivyo yote anenaye jambo ambalo halijaandikwa kwa maandiko,
Nganga tukul to mne kikir amba kikirut.
Hiyo imani ambayo ako nayo si ya kweli.
Chicho tinge to kiana tan mitoni amba kikirut mapenye man kiana tanoni.
Hebu wasikilizaji wetu mahali popote mlipo uweze kuangalia msingi wa imani ya kweli, na tutasikia katika Waefeso 2 mstari wa 20.
Kerose amba kitabu na Waefeso nyakelmany.
Inasema hivi: Mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Nyoni mwola. Kiketeka kwamba kitoroto koitongo werkoi.
Naye Mesaya Yashua mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Akanginde Yashua kataluk ngaba sarmo.
Hii inamaanisha nini, wasikilizaji wangu?
Ne nyiune nyetenya werkecho enda teri cho ni mikwa.
Kile ambacho manabii walifanya
Kingina ki werkoi ngo koito
na mitume tunafaa kuyaiga na kuyafuata.
Gamecha kerpacha gamecha kerpacha agerpacha.
Nabii Yeremia akapumzika siku ya Sabato.
Werkon Yeremia kimunya sis pa Sabato.
Nabii Eliya akawaambia waachane na miweza mingine.
Kamwochi Elia lo pistene wechara chono po wesiut walaka.
Mtumishi wa Yashua anaitwa Joshua akasema waachane na miweza mingine walikuwa naiabudu huko ng'ambo ya mto.
Nginde Yoshua kimwochi Waisrael lo opistene tukucha kosokwa onele lalwa anta kwa.
Musa akatunza amri 10 na akazifundisha.
Ko kirib Musa kirut chale 10 akonetita.
Yashua mwenyewe akaenda kuabudu siku ya Sabato.
Nginde Yashua kasa pa Sabato ndo kumunya saa pa Sabato tukul.
Mitume wakaitii Sabato.
Koito tukul kikonyi Sabato.
Kama umejengwa juu ya mitume na manabii,
Atokete kinyenyo ombo koito ngo werkoyo.
Tenda yale manabii na mitume waliyatenda.
Iga china ki koito ngo werkoi.
Iwapo ufanyi hivyo,
Atome nyele nyoni,
basi imani yako haiko katika misingi ya manabii, mitume na Yashua Mesaya.
Mamito nye kianate ngo ombo kiyongo koito ngo werkoi ngo nginde Yashua Mesia.
Wakati ni sasa, ndugu yangu,
Proen kinyeten ye werinyo.
Uweze kubadilika
Moka waya kena.
Na ukaifuata imani ya kweli.
Airip kianatine pa man. Nyirum no kirut.
Hebu tusikie katika Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 11.
Ketera amba kitabu nyona kakimwae.
Andiko linasema hivi: Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yashua Mesaya.
Mwola.
Basi wandugu, Iwapo wewe ufuati mafundisho ya Yashua Mesaya,
Ye werkecho. Atomer penye kinetut chobo nginde Yashua Mesia,
basi wewe umeweka msingi mwingine.
Nginyo ketoro inyo kitoro tanka.
Na tumeona katika maandiko kuna hatari ya kutoweka mambo yako kwenye msingi ulio bora.
To akikerosya amba kikirut le mitoni nyaran nyonde kambelele nyoman atomete nye kitoro telet nyino let nyo karam letin le.
Umefananishwa na mtu ambaye anajenga nyumba juu ya mchanga.
Kakimosten yenyu chi nyotekeke bara ko ng'ayam.
Gharika inakuja na inabeba hiyo nyumba.
Kongu chemuseria akista kayoni.
Lakini yule mtu ambaye anaamini imani ya kweli,
Wolo chichai ghana kiana tine pa man.
huyo mtu amejengwa kwenye mwamba.
Kikete kichoni ombo gat.
Upepo ukivuma na magharika ikuje,
Atota kengu yomet tinge yomet akongu chemuseria.
atasimama imara kabisa,
Kukongo chichai nyini mat nyoman.
kwa sababu msingi wa imani yake ni Yashua Mesaya,
Mbolo mcheri nyile kiana ten kimi ombo Yashua Mesia.
manabii na mitume.
Wer koi ngo koito.
Hilo andiko, ndugu zangu, lishike kwa makini sana,
Kikirutyoni wer kacho nama ambo ng'om nyoman.
kwa sababu kuna hatari kubwa ambayo itakuwa iwapo haujajengwa kwenye huo msingi.
Mbolo mitoni kambelelye nyo wongo mana tomo kitekenye ombo mcherinoni.
Na hiyo hatari ni gani sasa? Hebu tusikie.
Ke kambelelyoni ono kinyono nya ketere keny.
Tulisema dira yetu ni maandiko.
Kamwo kanyoru chare ala mchoki nja yara kinetut.
Iwapo tutasema jambo ambalo haliko kwa maandiko, usituamini.
Ato kimwoe cha ng'al chomitoni embo kikirut mekane chia.
Hebu tusikie Mathayo 15 mstari wa 8 na wa 9.
Ketere kitabu nyone embo Mathayo yenyu mwoe cha.
Maandiko yanasema hivi:
Ng'one ng'o kikirut le.
watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Na ukisoma hilo andiko katika Mathayo 15 mstari wa 8 hadi wa 9,
Ato isomane kikirutyoni amba Mathayo toni kakimwa takitene kurelto 19.
unasikia kuna watu ambao wanaabudu bure.
Limele mitoni biik cho song'inde bakule.
Na ni kwa sababu gani?
Akombeninya.
Wameacha imani iliyo kweli,
Kipusto kianatana liman.
wameyafuata mafundisho ya wanadamu.
Kirip kinetut chobo ptang'emit.
Ni gani hayo mafundisho?
Kinetut choni chole chono kinetut choni.
Kuwa na sanamu
Lokona totinge toi kerkeintin.
na kuisujudia hiyo sanamu,
Aimite kutingini kerkeinte non so kerkeinte noni.
kuiacha siku ya Sabato na kuabudu katika siku zingine.
Ai akibiste nyaspa sabato awenya sa sistanga.
Na siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi,
Akwanye sispa sabato kwaspa Jumamosi.
ambaye inaanza jua katika Ijumaa jioni hadi siku ya Jumamosi jioni.
Nyotore tale juma ta karita asista kitene karita asista ale Jumamosi asina.
Mafundisho mengine ni kuwa na wake wengi.
Kinetut ko walakai kunyotinge tochi korcho chang.
Mafundisho mengine ni kuwa wanafundishwa sikukuu za Yawe ni kama vile Krismasi, Good Friday,
Nete biko walaka la suku tinjo bang tia kichale mba nenda Christmas.
Easter Monday,
Ngo nyonde Easter Monday.
Boxing Day.
Ngo nyone po wera tam kumin.
Hizo si sikukuu za Yawe.
Me mwala pechona wejara Yawe.
Hayo ni mafundisho na maagizo ya wanadamu,
Chona wejara kinetut chona ngo kiyomisut pa chopo ptang'emit.
haijawekwa muhuri na maandiko.
Tomanye ketamache ngaba kikirut. Amba kikirut.
Hebu tusikie Mathayo 15 mstari wa 14.
Tere kitabu nyonanga.
Inasema hivi andiko:
Ngo kirut yona la.
wacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Ndugu zangu, sikia ni hilo andiko.
Werke cho lema kikirut choni.
Ukiongozwa na mtu ambaye hajui njia, ambaye ni kipofu,
Aton to unyi chinyo mengin arawet chepkorot.
basi nyinyi wote mtatumbukia shimoni.
Akwa kode nyalite kwa dik.
Iwapo kiongozi ambaye anakufunza
Cha tomitoni nyu kindointo netinyi.
hasomi katika maandiko,
Mesomane nyemba kikiruto.
hafuati maandiko yanasema nini,
Maripenye kiru le mwonio.
hajazishika amri,
Amaripenye amanamanye kiruruto.
mafundisho yake hayatoki Yerusalemu,
Mapkono nye kinetut ka Jerusalemo.
basi huyu hawezi kuongoza katika uzima.
Memukonye choni kuntoki nye bara sapon.
Ukitaka uzima unamfuata nani?
Tomakenyi sapon ripenyi ngonya.
Iga matendo ya manabii na mitume
Rapa isieut chopo wer koi kokoitou.
na Yashua Mesaya.
Ngonginde Yashua Mesia.
Kabisa. Kwa hivyo kuna watu ambao hawafuati mafundisho ambayo ni ya kweli,
Mitoni biik cho maripenye kinetut chine po man.
na Yawe anasema watu hao hatasikia hata maombi yao.
Mwa nginte Yawe la molimanye hata sauti ole chikwa.
Kitabu cha Methali 28 mstari wa 9 inasema hivi:
Kitabu nyone nyo kamwowe cha mwone tera.
yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
Kwa hivyo yoyote ambaye hasikilizi sheria ya Yawe,
Ya anga tugul nyo malimanye ande kiruru nyo matere nye kirurut yobo nginte Yawe,
hata aombe namna gani,
ata kisag leni,
sala lake ama maombi yake ama dua lake halitasikizwa.
Somut kachi nda saut kachi nda somut kachi mere lenye olo mitoni nginte anda malimchini nye nyinte nyoni keny.
Na maandiko, wasikilizaji wetu, iko na mifano ambayo ni bora zaidi.
Ka kikirut wechara tinge to kimusteut cho karametya.
Ukisikia wakati Nabii Eliya alikuwa hapa duniani,
To ilimanye werkon Eliya tini kimitoni ng'wineteny,
akaambia Ahabu lazima watu wamrudie Yawe, waachane na miweza mingine.
Kimwochi Ahab lo nyini le nyoman kimlonchi biik nginte Yawe kipista chono po wesyo walak.
Mfalme Ahabu badala ya kumsikiza nabii akashikwa na hasira.
Paitokinto nanye ketetere werkon tonai kele konyo kimirmirit.
Na akawa anapanga kumuua nabii Eliya.
Atolwa kiyar chok tuge Eliya.
Ndipo Eliya akawaita hawa manabii wa Jezebeli na manabii wa Baal waweze kupatana mlima Karmeli.
Kokur nyo werkochon kibo Jezebel ata werkochon ata koryama kutono kamwa atolba chomsyo mboni.
Ili bainike kati ya Yawe na Baali ni nani ambaye ana uwezo.
Ata kurumlo ng'onya nyo po wesyo mbo kweno Baal ngo Yawe.
Mambo haya utaipata katika Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 21.
Nyorchine nye mbo kitabu no bo Wafalme nyobo tai tole 15 tole 11.
Na sitasoma kwa sababu ya muda, lakini hapo wasikilizaji wetu mjue ya kwamba Eliya anawauliza ya kwamba
Ente mosomana wechara mbo poroin panyine kiwoi wolo atera la keteb Eliya le
waache kusitasita katikati ya mawazo mawili.
Ma la apistena tomtomana mbo kwenu tukuch ledeny.
Kwa hivyo leo hata mimi nakuambia wacha kuwa katika umesimama katika mambo mawili. Fuata imani ya kweli ama uamue imani ya uongo.
Kamwou cha ngi nyoman le pistena kingong'on tole tomtomanon tole kwene ripangala man.
Na tunajua wale manabii wa Baal walifanya mambo yote makubwa, wakajidunga na visu,
Ingita cha werkocha kibo Baal king'al chochen nyoman akaparake kisun,
lakini maombi yao hayakusikizwa.
Wolo saut kokwa kimaminye nyo kilim.
Kwa sababu gani?
Ombene tamalim.
Kitabu cha Methali kilituambia ambaye hazishiki sheria za Yawe hata maombi yake yasikizwe.
Kamwocha kitabu na Methali le chi nyo nemenye kirurut kachi hata saut kachi makilimchini nye.
Na kwa hivyo wandugu, hatufai kudanganyana.
Nyoman werkocho magemenye kelsakek.
Sisi tutakuambia ukweli, kwani ukweli ndio utakuweka huru.
Mwou cha ngi man ak man ini tyokinyi.
Na hatutakuwa na hofu tukiyasema haya mambo,
Amatinge chanye tyo tokimwoe cha ng'alechete.
kwa sababu ni mafundisho yenye uzima.
Mbolo kinetut chobo sobon chete.
Pia tuna jukumu la kukuelekeza katika njia ya uzima.
Akitinge tochaisiek kekutene changi ombaran nebo sobon nibo kokai.
Mafundisho ambayo tuko nayo
Kinetut chini kitinge tocha memwa le chole chichia,
si mafundisho yetu, bali ni mafundisho ya Yeshua Mesaya na babake.
Mbenginte Yeshua Mesia ngo papony.
Yohana ni 7 mstari wa 16 na 17.
Yohana tole 5 kodenye tole 15 ka konga.
Na nitasoma. Basi Yeshua akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake, atajua habari ya yale mafunzo, kwamba yatoka kwa Yawe au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu. Wandugu, mambo ambayo tunayasema hapa
Werke cho ng'al chete king'ololo chambe etei
yametoka kwenye maandiko, yamewekwa muhuri na Yawe,
kapkana ng'alechete kikirut, kikuta nginte Yawe machek,
na ni mafundisho yenye uzima.
Ak kinetut chete chini bo sobon.
Uwe mpole,
Lukuna nyotalase,
uyasikilize mafundisho, naye Yawe atakufundisha njia ya uzima.
tera kikirut, Ak nginte Yawe kunetinye arawet nyobo sobon.
Kitabu ni Zaburi 25 mstari wa 9.
Kitabu nyore kimwa bo Salut tole 15 tole 5 ka 4.
Andiko linasema hivi: wenye upole ataongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake.
Mwa kikirut le
Kwa hivyo mtu mpole ndiye ambaye anafundishwa njia ya uzima.
Nyonyoru chale chi nyo talas ki chi nyo netei ara sobon.
Usiwe na moyo mgumu kama Farao,
Me luku nyo tinge to mukulo nyona ng'er le Farao,
bali ukuwe mwenye upole, nawe utaweza kufundishwa njia ya haki.
Lukuna nyo chireng'ate akeneti nyo ara man nye to ireng'anyi keg.
Hapa utajisomea kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 3.
Isome nyin ke kitabu no bo Hesabu tole 12 tole 8 tole 12.
Hesabu 12 mstari wa 3.
Hesabu tole 12 tole 10 ko dienye tole 3.
Na utasikia Musa alikuwa mtu mpole duniani sana.
Ai sukune nyoman mbaton le Musa kichi nyo ambo ngwinete nyo kile nyo kitalene nyoman.
Na katika Zaburi 300 na mstari wa 7, Zaburi 103 mstari wa 7,
Ton le Saburi ton le pakal ko 3 ton le 5 ko deny.
tunaambiwa Yawe alimjulisha Musa njia zake,
Kinyoru chal kinet kinonchi nginde ya Musa artenechi.
kwa sababu Musa alikuwa mtu mpole sana duniani.
Mbolo kichile Musa kichi kitalane nyoman mbo ngwineteny.
Kubali haya mafundisho ukaokoe nafsi yako.
Chama kikirutyeche kana kikirutyeche tara ate sorune sobengu.
Katika Yohana 12, Yohana 8:12,
Aton Yohana ton le 5 ko 3 ton le 10 ko deny.
andiko linasema hivi: Basi Yeshua akawaambia tena akasema, mimi ndio nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Mwo kikirula
Kwa hivyo mfuate Yeshua Mesaya,
le nyone nyo arpanginde Yosha Mesia.
nawe utakuwa na uzima.
Atola panyo lukunyo inyoru ne yenyu sobon yobo kokai.
Utatoka kwenye giza,
Inguno nyi wona le tun.
utakuwa kwenye nuru.
Atol pa lukunyo miten bon miton lopoin.
Utaiamini imani ya kweli.
Igane nyinyo atone nyo kiana dine paman.
Sisi tuna jukumu la kufundisha mafundisho ya uzima,
Tingeto cha jara ishe keneta cha kinetut chona pa sobon.
kama vile Timotheo wa pili 4 mstari wa 1 hadi wa 5 inasema,
Le temwoye nyo Timotheo nyo boden ton le 4 ton le tai takwe ton le 5.
na nitasoma: na kuagiza mbele za Yawe na mbele za Mesaya Yashua, atakayewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Kwa hivyo Timotheo akaambiwa,
Kimwochi Timotheo le
siku za mwisho watu wataikataa mafundisho ya ukweli,
losiswo seremete pich kinetut chobo man.
watajitafutia walimu
Yerchinikei konetik
ambao tuliambiwa ni walimu vipofu,
acha kimwochi ala konetik chole chepkorotonoi.
watazigeukia hadithi za uongo.
Wekchinikei anda kikoron chon bo putindan.
Kwa mfano, sikukuu ambazo haziko kwenye maandiko,
Le kimuste utie sukuu nyon miten nyombo kikirut.
majina ya Yawe na ya Yeshua ambayo hawayajui.
Kainetus kainatanginde ya konyobo nginde Yashua chon mengit nye.
Watakubali kuabudu sanamu,
Chame chane kisokerkein.
wataikataa sabato ya kweli.
Tege sabato ine pa man.
Akaambiwa, lakini wewe Timotheo,
Wolo kemwochi le ng'i Timotheo.
vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili,
Kamoe chon gach. Ega ishe nyon pa amta nyobo loko cho karamet.
timiliza huduma yako, kwa sababu siku za mwisho
Punte na isiengu. Mbolo asiswa serem.
ilijulikana watu wataikataa habari ya ukweli.
Kirumte le te pich ng'al chobo man.
Tito akaambiwa nini katika Tito 2 mstari wa 1 na wa 7?
Kerose kele Tito kikimwochi ne tugul nya ton le deny.
Tito akaambiwa, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. Na mstari wa 7 inasema hivi, katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Kwa hivyo Tito akaelezwa adumu katika mafundisho yenye uzima.
Kemwochi Tito nyoman la mbura mbo kinetut nebo sobon.
Nasi kusanyiko la Jerusalem Assemblies of Yahweh
Akwacha nyo chebo nyoryo bo Jerusalem tuyo nyobo inde Yawe.
tutadumu katika mafundisho yenye uzima,
Kimburecha ambo kinetut choni bo sobon.
na tutakuwa tayari kwa wakati ufaao na usiofaa kunena nanyi kila siku
Akemi chapsach ambo boroin michinote ngonyo michinot nye. Keng'alana cha kwa chik.
kuhusiana na mafundisho yenye uzima.
Kerbate ko kinetut nebo sobon.
Basi watu wanauliza, na nyinyi mko wapi wenye habari hii ya ukweli?
Tebe nyu pilo omi kwanyo onde pichinya amto ng'alechi bo man.
Tuko katika sehemu nyingi sana.
Tuko mite chambo woptin cho chang nyoman.
Timboroa,
Mi cha wopon elma yele Timboroa, mi cha Eldoret, Nakuru, Trans Nzoia, West Pokot nyete kimite.
Eldoret, Nakuru, Trans Nzoia, West Pokot hapa. Hey, je, ukitaka kututembelea hapa Trans Nzoia utatupata wapi?
Atomakenye ngune ole Trans Nzoia inyorchine nyen bo Trans Nzoia.
Tuko Mukuyu au Makoi.
Mite cha mo mite cha ole Makoi wona.
Ukiwa Kitale Town, tuko mahali panaitwa Mitume.
Tomi Kitale Town, Mi cha olole na Mitume.
Ukikuja Ortum,
Toingunda ole korenya ole Ortum wona,
tuko mahali panaitwa Murian.
Mi cho miton wop nyokuro Murian.
Na pengine panaitwa Kapara.
Ako ko wop tanga nyokuro Kapara.
Na katika hapa Trans Nzoia pia tuko sehemu inaitwa Kiambu Kesogon.
Mitoni mbo Trans Nzoia mitoni wop tanga nyokuro Kiambu ko Kesogon.
Utatupata pale. Kiambu Kesogon.
Kiambu ko Kesogon.
Utatupata pale na utaulizia kusanyiko ya Jerusalem Assemblies of Yahweh.
Aitebe ye nyumbo wopon lono tumitoni nyo tuyon bo Jerusalem Assembly nyobo nginde Yahweh.
Hapo ukija siku ya Sabato,
Atoinguna nyumbas pa Sabato,
utapokea mafundisho yenye uzima.
Itoke ngikirut pa sabon, kinetut pa sabon.
Utaenenda katika nuru.
Iwete nyumba poin.
Na hautakuwa katika giza kamwe.
Ameminye ngatun mbo tugun yoni keny.
Katika upande wa West Pokot,
Ambo wopti nebo West Pokot ye,
ndugu yangu atatuelezea hapa ni wapi unapoweza kutupata.
Ambo ole West Pokot ye ndo kimake ye te nyorwech cha wachara nyoman iterwer nyo ilimen ye kotine tenye kimi chambo wop nyobo Ortum ton Ortum tole tai toni kuro Mrian. Akemi chambo ole kamasta to kuro ambo Ortum toni kuro le Kapara. Akepka cha wop nyobo Cheparia mi cha tonde Kapchemoken ambo South Pokot nyoni. Akemi tondo kuro Pusol tugul nyorwech amba toni. Akemi tondo kuro Timarua nyorchine atoni koneti biik chobo Sabato. Mi toni ambo kumbe wona le Central wona le Sigor wona. Mi toni wop bo Tuayoi mi nyorchine chanya toni. Mi tukuro le Toboweny wete mpaka Wakori Bosanyi nyorchine biik bo Sabato atoni. Anda woponi nyo kimitecha.
Aya, asante sana. Kwa hivyo msikilizaji,
Kile nyone nyo limindenyo,
umesikia kwamba tuko katika sehemu hizi zote.
Kelime le kimi chambo woptine chete chile pai.
Na tuko tayari kukupatia mafundisho yenye uzima.
Akemi chapsach rekonanyi konu changi kinetut yini bo sobon.
Na kuanzia sasa tutakuwa tunapeperusha haya matangazo siku ya Saturday.
Ombe kutora setenye kiporosto cha ng'alete chambasono bo Jumapili.
Tutakuwa tumetoka kutoka siku ya Jumapili saa 4 hadi siku ya Sabato saa 8 dakika 15.
Oh, pole kwa kwane cha asis abo Jumapili kabacha ketangie nyo anda asis ba Jumamosi tile saa 8 ngo dakika 15.
Kwa hivyo siku ya Saturday saa 8 dakika 15 utakuwa unatupata.
Yes, atile Jumamosi yenyo saa 8 ko dakika 15 kera te nyorwecha nyo tele mecha ng'alechon bo sobon.
Basi ubarikiwe na uwe tayari kuyachunguza maandiko.
So nene werinyo alokot nyomi tapsach kitakikirut.
Usiwe mtu wa kudanganywa.
Melukusonye werinyo ko cheptonyo chi nyokilisin.
Usidhani uko katika njia ya uzima na hauko.
Menono lo mi tara sobon nyobo kokai wolo meminyinye.
Hebu tupate maombi kutoka kwa ndugu yetu hapa Ndashi ambaye tuko hapa Kapenguria. Pia hapa Kapenguria Makutano tuko na kusanyiko, unaweza tupata hapa pia.
Aya, nyoruna werinyo konenyo sauti yenyo mwana kisowechi le werinyo le kuro Landasi nyo mitoni yete le Makutana tokemokenyi inyorune nginde mi yete ile Makutana.
Haya, sawa, tupate maombi.
Muumba wetu Yawe mtakatifu wa Israeli, Muumba wa mbingu na nchi, tunakurudishia shukrani na kusema ni asanti, maana umetupa nafasi hii njema ya kuweza kulihubiri neno lako katika sehemu hii, na hata wale wote ambaye wanatushikiliza. Muumba wetu, tunakuuliza uweze kuangalia na usidi kuliweka neno lako ndani ya mioyo ili waweze kugeuka na kuachana na sanamu na kuzishika amri zako na kutii yale ambayo alifundishwa na Mwokozi wetu Yeshua. Tunajua ya kwamba wewe ni mwema na wewe ni mwingi wa rehema. Tumesikia kwamba tujengwe chini ya msingi huo wa manabii na mitume na Yeshua akiwa jiwe kuu la pembeni. Hiyo ndio tutakaye kuwa tumekaribishwa katika kuingia katika uzima wa milele. Muumba wetu, twakuuliza utuongoze, na tunajua kwamba pamoja na mengi Utatutimizia, na ni katika jina la mwanao Yahshua Mesia tumeomba. Amen.
Amen na asanteni. Kwa majina mimi ni Joseph Ndung'u na mimi ni mkazi wa hapa Makutano.
Tunashukuru kwa ajili ya kutushikiliza na kusikia hayo mafundisho ya kutoka Yerusalemu, maana msingi wetu umejengwa kuanzia Yerusalemu ukienea katika ulimwenguni pote. Tunasema ni asanti.